Kwingineko ni kwamba mchezo wa raga unaendelea kupata umaarufu katika kaunti ya Narok ambayo hufahamika sana kwa mchezo wa riadha. Mwenyekiti wa chama cha raga katika kaunti hiyo, John Njoroge, alisema waliamua kuanzisha mchezo huo katika kaunti hiyo wakipania kudhihirisha talanta mbalimbali za mchezo katika gatuzi hilo. Tazama.
Mchezo wa raga unaendelea kukua kwa haraka katika kaunti ya Narok kupitia uandalizi wa mashindano mengi. Katika moja ya mashindano yaliyonuiwa kuwapa wachezaji kutoka eneo hilo nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, timu ya Maa Warriors ilicheza dhidi ya Nakuru RFC na Molo RFC.
Our purpose of starting this exposure or this project, rugby project in Narok Town, is to eliminate the norm and also encourage our youth that we can do or we can play rugby in Narok.
There are tournaments that are coming up in November. I would also want to add the local businesses to support our youth through sports. In whatever they do, they can give them jerseys, we can support them with balls, we can buy for them boots so that we can help each other.
Ukuaji wa mchezo huo umepigwa jeki na serikali ya kaunti hiyo ambayo imeruhusu timu za eneo hilo kucheza katika uwanja wa William Ole Ntimama bila malipo.
Leo tunashuhudia kuanzishwa rasmi kwa Rugby Union ya Narok na pia kuzinduliwa kwa Maa Warriors RFC ambao ndio timu ya kwanza kabisa ya rugby hapa Narok. So kwa niaba ya county sisi tunashukuru sana kwa sababu hii ni kutimiza maelekezo ya gavana wetu Patrick Ole Ntutu ambaye tunajua kwamba yeye ametilia mkazo sana katika mambo ya kuimarisha talanta za vijana.
Mbali na utambuzi wa vipaji, mashindano hayo yalinuiwa kukuza maadili kama vile kujiepusha na dawa za kulevya na kuzuia ndoa za mapema.
Miguu yake ikiwa inaning'inia ning'inia, damu inaita kule, and it's a try.